Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema aliyotupa. Neema gani? Neema ya uhai, alhamdulillah. Lakini vile vile ndugu zangu katika imani, leo nimekusudia kuwapa nasaha ndugu zangu, vile vile pamoja na mimi kujipa nasaha ya kushuhudia shahadatun an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Lakini katika hizi shahada mbili, kushuhudia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, na kushuhudia kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam naye ni mtume wa Allah. Hizi shahada mbili hizi, mimi nitachukua shahada ya kwanza kwa muda huu ambao nitakayowaeleza shahada hiyo, shahadatu an la ilaha illa Allah. Ya kwanza kabisa kushuhudia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, na kushuhudia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ya Allah. Yeye Allah mwenyewe kaanza kushuhudia kabla yeye hujaanza kushuhudia, kaanza yeye kwanza. Allah asema katika Suratul Imran, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Alhamdulillah, ndugu zangu katika imani, hapa Allah anasema ndani ya Qur'ani, shahida Allah, ameshuhudia Allah. Allah ameshuhudiaje? La ilaha illa huwa, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Wal malaikatu, na malaika wake, wa ulul ilm, na wenye elimu, qaiman bil qisti, wakasimamisha uadilifu. La ilaha illa huwa al-azizul hakim, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, mwenye nguvu na mwenye hikma. Ndugu zangu katika imani, hapa tunapata funzo ya kwamba Allah kashuhudia kwamba yeye ndiye anayepaswa kuabudiwa peke yake, kuabudiwa. Vile vile na malaika nao wameamini hilo kwamba Allah peke yake ndio anapaswa kuabudiwa, na wenye ilmu wakamsoma Allah, wakamsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaisoma dini yao ya Kiislamu, vile vile wakasimamisha uadilifu, nao wameamini hilo kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana ya uadilifu ni nini? Uadilifu ni kuweka haki mahala pake, yani katika kila kitu, kila kitu ina haki yake, kila kitu kina haki yake. Sasa haki ya kitu fulani ukakiweka katika kitu kingine, utakuwa umeonea, utakuwa haujafanya uadilifu, ambayo hata viongozi vile vile nao, masha Allah, ili amani iwe katika nchi, amani iwe katika mji, katika mtaa, katika kijiji, katika sehemu yoyote, amani ili itawale katika sehemu hiyo, lazima kwanza uadilifu utendeke. Endapo sehemu uadilifu utatendeka, basi amani itakuwa kubwa. Na Allah amejalia katika nchi yetu Tanzania amani, alhamdulillah, ipo. Namshukuru Allah, na Allah iendeleze nchi yetu kuwa na amani zaidi. Nayo watu wa aina hii ambao wenye kusimamisha uadilifu wanaamini kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah jalla jalalu, Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Insha Allah, mimi na wewe hiyo shahada kushuhudia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume Allah, tuiweke ndani ya nyoyo zetu, na Allah jalie aiweke ndani ya nyoyo zetu, tushikamane nayo insha Allah. Kwa haya machache ishi hapa kukusema billahi tawfiq, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio kijana wetu Sheikh Ramadhani, Sheikh Mtoto. Huyu ndio kioo cha jamii sasa. Anaelezea amani. Wallahi amani ndio kila kitu, na tuombee dua sana nchi yetu Tanzania, amani idumishwe, na tuombee dua sana rais wetu Mama Samia, mama wa mama Samia, Allah ampe uhai na ampe afya njema, aijue haki ni nini na aweze kudumisha amani katika nchi yetu hii.
Amin.
Wallahi amani iendelee, iendelee. Wabillahi tawfiq. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.